Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kocha ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya ukocha mkuu JUMA MGUNDA. Sote tunafahamu JUMA MGUNDA ni miongoni mwa makocha ambao wamevifundisha vilabu tofauti tofauti nchini Tanzania ikiwamo Coastal Union ya Tanga, ambapo klabu hii imeweza kumpa jina na kufanya kwenda kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Tunaona JUMA MGUNDA wakati anaichukua klabu ya soka ya Simba aliweza kukaimu nafasi ya ukocha mkuu, na tunashuhudia Simba mara baada ya kumpa Mgunda nafasi ya kukaimu nafasi ya kuwa kocha mkuu, tunaona Simba akaweza kufungua mchakato na kumsajili Robertinho, kocha ambaye kwa upande mwingine alishindwa kufanya mambo makubwa na Simba wakaweza kuachana naye, kisha wakamleta kocha anaofahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria. Na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kumleta Benchikha tunaona akaweza kuvunja mkataba na makubaliano ya pande mbili baina ya Simba naye mwenyewe Benchikha. Sasa habari zikufikie ni kwamba kocha JUMA MGUNDA akaweza kupewa kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mechi za ligi kuu ya NBC za msimu wa mwisho ambazo zilikuwa zimesalia kwa msimu wa mwaka 2024 2023. Sasa habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba kocha huyu mpaka sasa alikuwa bado hajapewa mkataba wa kudumu kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Simba wamefuzu kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, na Coastal Union ya Tanga nayo pia imeweza kufanikiwa kufuzu kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu mmoja na Simba Sports Club. Sasa habari za kuaminika ni kwamba Coastal mara baada ya kufuzu michuano wakaweza kuwaza na kukaa na kuona kwamba wanahitaji kuwa na kocha ambaye atakuwa na uzoefu na michuano hiyo. Sasa habari za ndani ni kwamba JUMA MGUNDA ameweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Coastal Union ya Tanga, kwa sababu zikidai kwamba Coastal ndio klabu ambayo imeona Mgunda anastahili kupewa mkataba. Kwa hiyo tunaona taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba kocha huyu amewaarifu viongozi wa Simba kwamba kuelekea katika msimu mpya huenda kocha huyu asiwe sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, kwa sababu anakwenda kuitumikia klabu nyingine ambayo imempa ofa katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo klabu hii ni Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo tunaona JUMA MGUNDA mara baada ya kuuarifu uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sasa Simba wameweza kuchanganyikiwa na kuhaha, kwa sababu ikumbukwe JUMA MGUNDA ni miongoni mwa makocha ambao mashabiki wengi wa Simba wanahitaji kumuona akiwa na mwendelezo mzuri wa kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na jinsi ambavyo kocha huyu amekuwa akifanya vizuri akiwa na Simba Sports Club. Sasa mara baada ya kocha kutoa taarifa hii ni kwamba viongozi wa Simba kwa sasa wameingia machimbo huko kwa ajili ya kuanza kusaka ama kumsaka kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha sambamba na JUMA MGUNDA, wakiamini kwamba kocha huyo atakuwa na quality na kwenda kuitengeneza Simba nzuri katika pre-season ambayo itakwenda kuanza kipindi cha mwezi wa saba kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo kama JUMA MGUNDA tunaona Simba watashindwa kumtimizia yale mahitaji ambayo Coastal wameweza kumwekea mezani, basi JUMA MGUNDA atakwenda kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kocha huyu tunaona mapenzi yake mwenyewe ilikuwa ni kukifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Simba mpaka sasa hawajampa ofa na yeye anakaimu tu nafasi ya kocha mkuu, lakini Coastal wameweza kuvutiwa na kocha huyu, na kwa upande mwingine wao wapo wamempa mkataba wa mwaka mmoja, tena amewekewa mshahara mnono kuliko ule ambao anapokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini bado JUMA MGUNDA karata yake ya kwanza amewapa Simba Sports Club, kwa sababu kwamba Simba ni klabu ambayo yuko nayo kwa sasa. Kwa hiyo kama watamtizimizia mahitaji yake kwa kila kitu anachokihitaji, basi atasaini mkataba wa kuwa kocha wa Simba. Lakini ndio hivyo, Simba wao JUMA MGUNDA wanamfanya kama kocha ambaye anakaimu nafasi tu. Ikitokea kocha mkubwa akapatikana, basi yeye ataenda kubadilishiwa kitengo. Kwa hiyo tunaona hili ambalo nalo pia linamuumiza JUMA MGUNDA, akiamini ni miongoni mwa makocha wazawa ambao wanafanya vizuri. Kwa nini Simba wasimpe timu moja kwa moja? Ndio maana naye pia anafikiria zaidi kusaini ofa ndani ya Coastal Union ya Tanga. Tuambie neno la comment kwa upande wako. Je, ni wakati sahihi kwa Simba kumpa mkataba ama Mgunda aondoke zake na kwenda kwa Wanamangush? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.